Karibu sana katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 12 ya mwezi wa 4 2018 Alhamisi. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema ripoti ya CAG yawaweka kona mawaziri watano. Ni baada ya ukaguzi kuanika makusanyo pungufu, misamaha ya ushuru wa mafuta na mikataba na mkataba wa TBC. Wote wajipanga kutoa majibu kwa pamoja leo kwa kuzungumza na waandishi wa habari bungeni. Habari nyingine nasema maswali 10 kampeni ya Makonda wanawake waliotelekezwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Magufuli asema bila uimara wa Kikwete asingekuwa rais. Na habari nyingine katika gazeti nasema hakimu ageuka mbogo bilionea IPTL kutotibiwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine nasema ujenzi wa barabara mpya za dati kuanza Disemba, yasema TAMISEMI. Na habari nyingine nasema kampuni 30 za Kifaransa zafuata fursa sekta binafsi. Kampuni 30 za Kifaransa zafuata fursa sekta binafsi. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema CAG afichua ukweli mchungu, wabaini madudu ya kutisha kwenye halmashauri. Na habari nyingine katika gazeti inasema bila Kikwete nisingekuwa rais, asema JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Makonda aonywa, LHRC yadai kujitafutia umaarufu, waziri atoa ushauri. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Profesa Jairo ateuliwa mwenyekiti NBAA. Na habari nyingine nasema ndege yaanguka yaua watu 257. Na habari nyingine katika gazeti nasema mahakama ya ng'aka agizo lake kupuuzwa. Maaskofu wachungaji msiogope kuteswa. Na habari nyingine nasema Yanga yasogeza taji Msimbazi. Gazeti Mtanzania Alhamisi Fikra ya Kinifu linapambwa na habari kubwa inayosema Kikwete ameimarisha demokrasia, asema JPM, asema alisimamia mageuzi ya uchumi, afya, miundombinu, ahidi kutoongeza hata dakika muda wake wa urais utakapokwisha. Na habari nyingine, waziri Ummy ataka faraka kwa Makonda. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Ripoti ya CAG yazidi kuanika madudu. Ni gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu Alhamisi tarehe 12 ya mwezi wa 4 2018. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Lowassa agoma kupimwa DNA. Makonda kukatia bima afya watoto 10,000 bure. Na habari nyingine katika gazeti nasema Magufuli ashukuru Kikwete kumbeba urais. Habari kamili katika ukurasa wa 27. Mmiliki kampuni mbili za mabasi ajiua kwa risasi. Katika upande wa michezo, Simba yasema ukitia mguu tu unaachia tatu. Habari kamili katika ukurasa wa 32 gazeti la Nipashe. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema CAG aibua ubadhirifu wa mabilioni, azinyoshea kidole NIDA, uhamiaji, alati, mawaziri watano sasa kujibu hoja leo. Habari kamili katika ukurasa wa 6. JPM amteua tena Profesa Jairo NBAA. Na habari nyingine nasema serikali itashirikiana na taasisi yoyote. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine katika gazeti nasema waziri mkuu kumkumbuka Sokoine Monduli. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema wajanja walivyotafuna fedha za walimu. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Basi gazeti Uhuru ndio linahitimisha magazeti kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 4 2018. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku na magazeti asubuhi kila siku, usisite kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana na Alhamisi njema.